Hi my fans. I'm just here to tell you guys that I'm going through a lot of pain since I met that old white lady.
Hello good people, karibuni sana. Guys, kuna huyu jamaa, he's called Koin Kore na he's a TikToker, famous one. Guys, mkienda pale kwa TikTok yake ako na more than 300K, more than 300K followers, na ni mtu mwenye amekuwa sana akifurahisha watu especially na dressing code. Most of the time ukimwangalia huwa ana dress kama mwanamke and this, yeah, imeinspire watu wengi sana cause you know he's a makeup artist. Yani watu wengi wamekuwa pale wakimfuatilia na venye huwa anamfuatilia kulingana na venye huwa anavaa, watu wengi wanamchukulianga kama he's a LGBTQ, yani ni mmoja wa LGBTQ kulingana na dressing code, of which mimi siwezi sema ni LGBTQ cause mi sijawahi msikia ye mwenyewe akisema. Guys, we know in online saizi mambo mingi sana in happen. Yani kuna wale watu maybe mtu akiona maybe nikidress kama mwanamke nitapata followers wengi or maybe nitakuwa napata unga. Okay, like Kinuthia. Kinuthia saizi anavanga kama mama, hata si kama ni kama mama, you know. Na that hiyo kuvaa yake yani imemfanya yani hata akuwe na pesa mingi, yani imemuinua. So there is this guy, he's called Koin Kore, na saa hizi amekuja kwa mtandao. Alikuwa amekuja like tuseme one month ago, akakuja kwa mtandao na akasema kuna huu mzungu mwenye walipatana na yeye, mama mzee kashosho, walipatana na huyu shosho, shosho ni grandmother, walipatana na huyu shosho Nairobi na wakaanza kushoot na yeye content, na venye walikuwa na shoot na yeye wakaenda waka have a drink na huyu mama akamwekea dawa kwa juice, na venye alikunywa from that day hajaisikia vizuri. So mimi kitu yenye nilisuku huyu jamaa maybe walikuwa wamelala. I'm sorry to say that, but nilisuku. Hata akiona hii video ajue ni kusuku nilisuku. Maybe alikuwa amelala na huo mama mzee. Kitu ya kwanza ni venye alisema, cause yeye mwenyewe alisema okay, after sasa kupatana na huo mama venye alifeel vibaya, maybe yani ni kama alifeel ni kama huyu mama amemwambukiza ukimwi, but venye alienda akapimwa hakupata akiwa na ukimwi. So amekuwa akisema he have been feeling bad, amekuwa akisikia vibaya. Guys, sikizeni hapa, hii ni ya juzi, but nitawaekea ya before yenye alikuwa ameweka hapo before. Hii sasa ni ya juzi. Alafu pia ameweka passport yake hapa ya huyo mama, ya huyo mzungu ameiweka hapa. Yeah, but guys, sitawaonyesha, nitawaonyesha hizo bendera zenye ameweka hapo, but sitawaonyesha passport cause YouTube hawakubalishi kuweka kitu kama passport or ID ya mtu kwa YouTube. So acheni ni msikie venye anasema.
Hi my fans. I'm just here to tell you guys that I'm going through a lot of pain since I met that old white lady when she speaks something in my dreams. Since that time I've been going through a lot of pain. Please just help me I get the right medication, because in hospital they're just saying I have a bacteria in my body and the meds are not working. Every night I'm going through pain every time. Oh. And these are the symptoms. Half of my body is weak, this side is weak, the hand, I can't really use it. Even my leg is so weak, guys. Oh my God.
You know guys, that is serious. Mnasikia venye amesema ana fear mwili yake side moja ikiwa very very weak, na he's sure about kuna kitu aliekewa kwa drink, he's sure about it. So huyo ni mzungu anaitwa, acha tusikie jina ya huyo mzungu saa hizi, ndio at least kama maybe kuna mtu, cause huyo mzungu mi nilimuona na chari mwingine, nilimuona bado na chari mwingine huyo mzungu Mombasa, na pia kuna picha yenye walikuwa wamepost wakiwa, unaona ile ukienda Nakuru Kama uko Limuru, hapo Limuru kuna mahali watu hustop wanaangalia Rift Valley kule chini. Alafu hapo kuna kuanga kunauzwa skins za wanyama na nguo za Masai Masai. Hapo niliwaona kama wamesimama hapo wakishoot video hapo za TikTok. Kwa hivyo huu mzungu ni mtu mwenye anatumia vijana vibaya. Yaani acheni tusikie hapa. Ndio huyo.
My beautiful people, hope you're all good. Guys, mi siko poa. Guys, I've been sick and the reason is that there's this mzungu I met, she's called Felix Robi. Felix Robi anaekea watu madawa. Like, she want to introduce some viruses that doesn't exist in our country, maybe for them to get medical market in Kenya. Like, this is medical politics, mi nikiangalia. So I guess alisneak akaniekea kitu kwa drink, and from that day, guys, sijakuwa poa. Nimekuwa nikiumwa na tonsils na sweat usiku, nashindwa ni nini, na mimi sikuangi mgonjwa. I even had to go to hospital kupima ukedi. Like, nilikuwa naona kwani nimekanyanga waya, kumbe si ukedi. Nikaenda hosi nikaambiwa niko poa, kumbe kuna kitu tu aliniekea kwa drink. I guess alikuwa ana introduce virus. Page yake inaitwa Felix Robi. She's very rich. I guess she's using the money to do all this evil in Africa, and sana sana she's targeting young Masai men in a sustainable environment to introduce hizo vitu zake. So guys, I'm not okay. If there is anyone who can help me, anifanyia hata blood screening, like I don't know what to do. Though nilienda kwa daktari nikapewa madawa zingine hapo. Hope I'll be okay, guys. So muchungane na huyo mama ako Westlands hapo Kilimani, akipatana na kijana anamchukua, mkifanya fanya hivi ana sneak kitu. So mimi alisneak siku moja yenye sikuwa rada, siku zingine nilikuanga rada. Kuna siku alitaka kuniekea na nikaona na nikakataa hiyo drink. Siku juzi juzi ananiambia bado niende kwake anipikie na nikakataa. So guys, I'm not okay. Just pray for me, guys. Yeah. Felix Robi, nitaweka picha yake hapo chini. On Facebook Felix Robi, account yake ni verified. On Instagram Felix Robi. Yeah, anasema sijui anafanya mission ya permaculture nini, but amekuja Kenya ku introduce some weird viruses. Yeah. So guys, bye.
We, mmesikia, mumesikia. Kuna mzungu amekuja na madawa na ashaekea huyu jamaa anaitwa Felix Robi. Felix Robi. And guys, nimewambia nimemuona pia na jamaa mwingine hapo. So that means hawa ni wenye tumeona, wenye hatujaona hatujui ni wangapi. So maybe amekuwa akifanya hivi, anaenda anachukuana na kijana, anamuintroduce kwa hizo drug, alafu anamuacha, anaenda kwa mwingine hivyo. So guys, and it's good to take care. Si kuona tu kila mtu ati unasema huyu ni mzungu, ati unataka tu mhave na yeye, mkuwe na yeye in love ndio upate pesa. We, hey, saizi unaona huyu jamaa ye mwenyewe hata hajui shida ni nini, anaambiwa ati ako na virus. So guys, nimeenda pale kwa comment section na nikajaribu kuangalia vyenye watu wanasema. Guys, hata hiyo nini yenye nimewaambia hiyo ya kwanza yenye alikuwa ameweka hiyo video nimewekea hapa ya kwanza, ameipull down. Na venye ameipull down, that means watu wengi sana walikuwa pale walikuwa na negative comment. Oh, ulikuwa umeenda, ukienda huku kutuambia, saizi ndio unatuambia. Saa ile umepata shida ndio mnatuambia. Guys, sometimes si kila kitu utaambia watu, but ukipata shida you have to come and say, because maybe you need help, because maybe hata ye mwenyewe unaona akikuja kusema hivyo, that means amejaribu sana, amejaribu at least aone ako poa, amejaribu kufikiria ni nini. Na saa hizi unajua like okay, ukikuwa na TikTok watu wengi sana wanachukulianga it's like family or like watu wenye wako pale, they will come through for you. That's why watu wengine wanakuanga so easy to open up the moment wanaendea through a lot. And it's good to talk out because unajua huyu ni celebrity na ni mtu mwenye anajulikana na watu. Maybe in case of anything tutajua huyo mama ndio alimletea hiyo shida. And you can hear the way he's saying that the woman is very rich. Is very rich. Kwa hivyo maybe anatumia pesa zake kushika vijana wadogo. So it's sad. Pia vijana, acheni tupende kazi, tupende kazi. Because the more utaki kufanya kazi, the more unaanguka kwa mambo mabaya mabaya.
Pia nimeona comment za watu wengine wanasema okay, this jamaa ni mwenye alikuwa ameenda kwa mazishi ya Chira na crop top na makucha zimefika huko. So huyo alikuwa anasema this guy, wazee wa Kikuyu walimlaani juu ya hizo tabia, cause unajua kule ukiangalia kule kwetu Ukikuyuni hakuna hizo mambo, hata si rahisi uone like msichana amevaa crop top. Saizi unaweza ona but sio wengi, sio wengi. Labda sasa Nairobi, ukienda kwa Nairobi ndani sasa unaweza ona hiyo mambo, but kule ushago ushago it's not easy, it's not easy. And guys, mnakumbuka mpaka vyenye au wazee wa kijiji ya kina Chira vyenye waliona hizo mambo, hizo tabia zenye zilipelekwa huko na TikTokers, na vyenye pia Brian Chira alikuwa LGBTQ, mambo yenye alikuwa anafanya, wazee wa Kikuyu the elders waliungana na wakaenda pale waka cleanse, wakaomba, waka cleanse that place, cause mambo yenye TikTokers walipeleka kule, wao wenyewe walisema hawajawahi ona kitu kama hiyo, na ndio the rad or the Kikuyu rad isikuwe na ile curse or isikuwe na ile uchafu. That's why they had to go and pray and cleanse that place. So guys, that you know Koin Kore, watu wenye mnamjua, that you know that guy, he's going through a lot, he's going through pain. Hata mkimwangalia kwa macho yake he's not okay. Let's pray for him. You know, sometimes tunaendanga we think that like that life itakuwa poa, but instead ya ikuwe poa inatugeuka. So let's pray for him guys, na nawapenda sana and see you in the next video. Yeah, bye bye. Subscribe. Bye.